By the way, this weekend mtu mzima CHID BENZ aka King Kong amefanya moja kati ya interview kubwa kweli kweli ambaye imetrend katika mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya interview ambayo imesimamiwa na Baby Kabai all the way kutokea CMG Clouds. Ehe, and of course ni moja kati ya interview ambayo imetrend kweli kweli. Of course interview hii imezungumzia vitu vingi sana, most especially maisha yake kiujumla, lakini pia ukimwangalia CHID BENZ ni mtu ambaye bado anahitajika kwenda sober house eh? Bado kabisa anahitajika kwenda sober house kwa sababu ukimwangalia mentality bado hayuko sawa, na hii inatokana na kukubali ukubwa wake aliokupo nao kipindi kile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini pia nahisi kuona baadhi ya wasanii ambao ni wadogo na wamekuja juzi juzi tu kwenye game wamekuwa wakifanya vitu vikubwa na wakiwa na mafanikio makubwa. Anyways, tuachane na hilo. Kitu ambacho kimetrend nikasema anyways, wacha nikuletee ni kuhusiana na ile collaboration ambaye tulisikia wakati Wasafi Festival ilivyokuwa ikianzishwa pale. Siku ya kwanza kabisa inazinduliwa hadi wasanii ambao walikuwa watakuwepo katika stage ya Wasafi Festival 2023. Sasa tunakumbuka siku zile all the way kutokea Rock City Mwanza, Diamond Platnumz aliplay ngoma ya kwake ambaye amemfanyia surprise CHID BENZ, ambapo anasema aliingia studio kwa Zombie, lakini pia alikutana na hiyo ngoma ya CHID BENZ. Baada ya kuingia kukutana naye akawa amembless up na chorus, umeelewa? So ile ngoma siku zile nakumbuka waliplay tu kidogo, lakini ilikuwa ni unyamwezi mwingi kinoma. Sasa CHID BENZ that day alionekana ni mtu ambaye alikuwa na furaha na alifurahia kweli kweli ile collaboration ya Simba alivyomfanyia, lakini pia ile surprise, sijui unanielewa. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii na kuhisi kwamba CHID BENZ inaweza ikawa hayupo sawa ni baada ya yeye sasa tena kuja kuclaim katika mitandao katika ile interview aliyozungumza na kusema kwamba hakupenda ile surprise ambayo Diamond Platnumz aliyomfanyia, yani Diamond kuingiza chorus katika ngoma yake bila maridhiano ya kwake, bila yeye mwenyewe kumruhusu, ni kitu ambacho yeye binafsi kama CHID BENZ hajakipenda, na ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu siku zile alikuwa anaonekana ni mtu ambaye alikuwa na furaha. Lakini pia as part of all that, tunakumbuka promise ambazo mtu mzima Simba alizitoa katika hiyo collaboration. Alisema kwamba moja, kwanza itakuwa hiyo ngoma itakuja kuwa ni hit kwa sababu itapigwa katika media yake ya Wasafi kutwa kucha mpaka ngoma liende. Lakini pia in spite of all that, aliahidi kwamba atakuja kusimamia video na kila kitu kitakuwa kiko chini yake. Sasa hii negativity ambayo imekuja kutokea baadaye wakati anafanya hii interview imewashangaza watu wengi. By the way, huyu hapa CHID BENZ, nataka umsikilize kidogo tu alichokizungumza kuhusiana na hiyo collaboration yake yeye pamoja na Simba la Masimba Dangote.
Kumshirikisha Diamond ni rahisi? No, kwa haraka haraka bebe kaba Diamond ndo msanii wetu na kumshirikisha ni rahisi. Okay, but Diamond alienda kufata wimbo wangu mimi studio West Keys kurecord without my permission. Niko zangu nyumbani au niko maskani nakula zangu kitu labda nini, maskini sina hata mia. Yaani kumbe Diamond arekodi wimbo wangu studio. Ningejua Diamond arekodi wimbo wangu. Sawa. Bwana bwana njoo. Peleke West Keys. Ni wakuta wamejaa Diamond nani nani. Niseme, unaomba talaki, right? Then I record my call without telling me. Then baadaye naambiwa right and surprise Diamond karekodi Korean. Hapana, yeah, hapana. Why? Surprise. I love Diamond. Ni mdogo wangu, naweza nikaita mtoto wangu. Yes. Natumia kauli hiyo. Na yeye mwenyewe anajua kikaa yeye na familia yake lazima kweli. Okay, sawa, surprise. That's nice. Si ndio? Na time hutaki.
By the way, tuambie hapo chini kwenye comment una lolote la kuzungumza baada ya kumsikia huyo CHID BENZ alichokizungumza. Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi ni Zuza Kwisha, Tela Cruz.